Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba nzuri iliyojaa weledi mkubwa sana, na kwa namna alivyoiwasilisha jana hapa, mimi nasema hotuba ile ilistahili kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Mheshimiwa Spika, nikupongeze sana na wewe mwenyewe. Kama ingekuwa ndo ile miaka ya nyuma nyuma ile, sisi wengine ni form 1 humu, saa kama hizi hapa umezungukwa na milima ya mavolume, tukianza kuperuzi peruzi kutafuta tafuta votes na vitu kama hivyo. Lakini mwaka huu mambo mazuri kabisa hapa, tuko kidigitali zaidi. Mheshimiwa Spika, hili ni zao la matunda yako wewe, na tunakushukuru sana kwa kweli, umetuwezesha sasa tunaweza tukatekeleza majukumu yetu humu kisasa zaidi. Mheshimiwa Spika, na mimi pia nitie neno kwenye hili janga la corona. Hili janga ni kubwa, ni katika muda ambao Watanzania tunatakiwa tuwe na mshikamano wa hali ya juu, basi ni katika kipindi kama hiki cha sasa. Hili jambo si dogo. Mimi rai yangu maeneo makubwa mawili. Na eneo la kwanza, tuendelee kufuata maelekezo ya wenye mamlaka, viongozi wetu, namna gani tutakavyoweza kufuata miiko na makatazo mbalimbali, kupeana mikono, kukumbatiana, kuepuka mikusanyiko isiyokuwa na lazima na vitu kama hivyo. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Spika, ningeomba sana serikali sasa ianze kuyafanyia kazi yale ambayo yanasemwa semwa kwamba ni lapsi ndogo ndogo kwenye system zetu. Kwa mfano, sasa hivi kuna habari zinasemwa pale kidogo kwenye mipaka yetu, hususan kwenye kiwanja cha ndege, bado pale panaonekana kama kuna ulegevu ulegevu kidogo, kuna watu wana penya penya, watu wanasema kwamba kuna watu wengine wanapelekwa hoteli kwenye quarantine, kuna wengine wanapita. Mambo kama haya katika kipindi kama hiki ni vizuri sana wenye mamlaka sasa wakati wakayatupia macho. Kila aina ya habari si ya kuidharau katika nyakati kama hizi. Tuko katika nyakati ngumu sana. Mheshimiwa Spika, sasa na mimi niingie kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwenye hotuba hii ukurasa wa 10 tu mwanzoni pale imeelezea namna gani mafanikio mbalimbali ya serikali ya awamu ya 5, na yamezungumzwa mengi, mimi nitazungumza moja tu hapa, suala la standard gauge rail. Hili nalizungumzia Mheshimiwa Spika kwa sababu kamati yetu tulipata fursa ya kutembelea pale na tukaangalia toka pale mwanzo Dar es Salaam pale kwenye station kubwa mpaka huku Soga. Tulipita na gari sambamba na inapojengwa zile truck. Tumeona uwekezaji ule ni mkubwa sana, na kwa kweli katika namna ya kipekee sana tumpelekee pongezi Mheshimiwa Rais. Hili wazo kwa kweli ni wazo kubwa na mradi ule ni mkubwa, na hali inayokwenda pale kwa kweli is very promising. Lakini Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba yale masuala mengine ambayo tuliyaona kwenye kamati na tukatoa ushauri pale, na nimemuona Mheshimiwa Naibu Waziri, basi mwafanyie kazi, kwa sababu by July tumeambiwa kwamba kipande cha Dar es Salaam Morogoro kitaanza kazi, lakini bado masuala ya kununua zile vichwa vya treni na mabehewa bado halijakaa vizuri sawa sawa. Lakini jingine Mheshimiwa Spika, ni kwenye ukurasa, nitachanganya kwa sababu naona kengele imeshaanza kuni alati, ukurasa wa 14, ukurasa wa 50 na ukurasa wa 57. Nitayazungumza kwa pamoja. Imezungumza suala la utalii, imezungumza na suala la miundombinu ya usafirishaji. Mheshimiwa Spika, suala la utalii, mimi natokea katika kisiwa cha Mafia, ni kisiwa cha kiutalii. Sasa suala la utalii linakwenda sambamba na miundombinu yake. Pale tuna miundombinu mbalimbali ikiwemo ya gati, ikiwemo pamoja na Ya kivuko kile cha Nyamisati. Naishukuru sana serikali, gati lile limekamilika na kivuko kinajengwa kile. Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ametoka, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri nakuona tuna tatizo pale kwenye kile kivuko kinachoundwa cha Nyamisati. Kazi ilikuwa inakwenda kwa kasi sana, lakini ghafla kasi imepungua. Na mimi pale Mheshimiwa Waziri aliniambia kwamba ninakupa jukumu kila mwezi uje hapa uje kufuatilia, na mimi ninakwenda pale kila baada ya wiki mbili. Mara ya mwisho mkandarasi analalamika pale fedha zake hajalipwa, lakini nimekwenda kufuatilia kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Waziri wa Fedha tayari fedha zile ameshazitoa, ziko Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Kwa hiyo nilikuwa naomba muharakishe tu kumlipa yule mkandarasi ili amalizie kile kivuko, tuwe ndani ya muda na tuweze kusonga mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kwa haraka haraka kule Mafia tuna barabara inayotoka pale kiwanja cha ndege pale Kilindoni kwenda mpaka Rasi Mkumbi ambayo ni kama kilomita 55. Barabara ile imo ndani ya ahadi ya CCM na ni ahadi pia za rais mstaafu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, hivi sasa tuna changamoto pale. Tunaona nia ya serikali na wizara kuhakikisha kwamba barabara ile inatiwa lami. Na sasa hivi pale yupo yule consultancy anamalizia suala la usanifu na kuangalia namna watakapolipa watu fidia. Ilimeleta sintofahamu kubwa sana kule Mafia. Wananchi sasa hivi wengi wameondolewa kwenye hili sakata la kulipwa fidia zao. Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Naibu Waziri, sio kwa kiburi wala jeuri, tunachosema kwamba tuko tayari sisi Mafia barabara hii ichelewe kwanza, lakini masuala ya malipo ya wananchi hawa yazingatiwe, kwa sababu mimi nina uzoefu barabara ambayo nimeirithi kutoka kwa mwenzangu ambayo ilijengwa kwa lami, mpaka leo ofisini kwangu kuna mafaili na mafaili yanayo madai mbalimbali ya wananchi ambao fidia zao walikuwa hawajapata. Kwa hiyo sisi tunaishukuru serikali kwa nia njema kabisa, na ninaiona nia yako Mheshimiwa Waziri mwaka ujao wa fedha kuanza kuitia lami ile barabara. Lakini suala hili la fidia la wananchi wangu mimi inaniuma sana kuona kwamba hata kama tutapata barabara ya lami, lakini mwananchi wangu akakosa kulipwa fidia yake, kwangu mimi haitonipa comfort sana. Nipo tayari kusubiri, lakini tuhakikishe kwamba swala hili linashughulikiwa.
Asante mheshimiwa.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, na naunga mkono hoja.
Asante sana.